Mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika Uchanganuzi ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua na kuonyesha yale yote ambayo yanaendelea kwa yale ambayo naenda kufahamisha. Ni habari mbaya ambayo imeweza kutolewa na serikali ya Rais William Ruto. Ni habari ya kushtua Wakenya, haswa wale ambao wanaendelea kukatwa hela za kusaidia mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Wakenya wameachwa vinywa wazi na kile ambacho kimeweza kutolewa na serikali ya Rais William Ruto. Kabla nizame kwa undani, kuna kanda naomba kukuwekea hewani usikize vile mambo yalivyo. Nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Huenda wale ambao mnatazama na mnakatwa hela sasa hivi, kuanzia leo hamtakuwa na furaha kwa yale ambayo naenda kukufahamisha vile mambo yalivyo. Kabla niendelee, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Naomba tu kwa unyenyekevu tupe a like, ukipende thumbs up katika kanda hii, na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu kwa heshima kubwa ukaweze kusubscribe kwa kubonyeza kitufe kiko hapo chini ambacho kimeandikwa subscribe. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili katika mtandao wa WhatsApp. Asante kwa kutii ombi langu na Mungu azidi kufungulia milango ya mibaraka kila wakati. Karibu. Unajua Rais William Ruto wakati aliingia afisini kama rais wa tano katika taifa letu la Kenya, aliweza kupendekeza kuanzisha mradi ama marekebisho mbalimbali katika serikali kuhakikisha Wakenya wamefaidika. Sasa nitaweka kanda ya Rais William Ruto, nitaweka kanda ya waziri wake, nitaweka kanda ya Rigathi Gachagua. Kwa hivyo naomba tu naleta hii ama huu uchanganuzi kwa chini ya dakika 10 zijazo. Naomba unifuatilie ili usikize, ili tuelewe vile kunaenda. Watu walianza kukatwa hela ili kusaidia ujenzi wa nyumba za bei nafuu humu nchini, haswa wale ambao wameajiriwa na serikali, kampuni, tuseme in short wafanyikazi, kwa sababu makato ni asilimia 1.5 kwa employee na employer 1.5, kumaanisha ukijumlisha pamoja ni 3% ama asilimia 3. Lakini hizi hela ambazo umekuwa ukitoa ukidhani kwamba unaenda kumiliki nyumba, sahau kuanzia leo. Waziri wa Rais William Ruto ambaye anafanya kazi katika wizara ya ardhi humu nchini, Alice Wahome, ameshitua Wakenya wakati alikuwa akifanyiwa mahojiano na televisheni ya NTV. Alisema hivi, tumsikize.
The low income. You see, this money is not supposed to give you a house. It's basically the offtake. It's basically the money that is helping us build the house. But then after that, it is you who actually pays for that house. You understand? We are not building and giving you. We are building, giving you for you to maintain it as by way of rent, even on terms that are still very easy, because we are talking about 4,700 and 7 and 7,000 a month. So if you tell me then to give you a house that is 7,000 and your income is, and you see, I don't tell you, you apply.
Vile umesikiza, amesema ya kwamba kukatwa kwako kama mfanyikazi hela za kusaidia mradi wa ujenzi wa nyumba haimaanishi unaenda kumiliki nyumba. Umekuwa ukitoa ushuru wa kusaidia serikali kujenga nyumba za bei nafuu, lakini ukitaka hiyo nyumba, hata ikiwa ulikuwa unakatwa hela, lazima utailipia kama rent, kama unaenda kuishi kwa hizo nyumba. Kumaanisha makato yako hayaonekani mahali popote, ni kama ushuru wa barabara, ni kama ushuru.
Kwa hivyo wale ambao mlikuwa mkikatwa hela hizi mkidhani maybe siku moja utamiliki nyumba, sahau kuanzia leo. Ikumbukwe kwamba katika mwaka mmoja uliopita, rais mwenyewe William Ruto alipokuwa akifanyiwa mahojiano na vyombo vya habari, aliweza kukiri yeye mwenyewe akasema zile hela ambazo zinakatwa wafanyikazi na wale ambao wameajiri wafanyikazi sio ushuru. Kwa hivyo ni jambo ambalo ni kinyume na kile ambacho waziri wake amesema. Tumsikize mwaka mmoja uliopita.
Tunataka hata yule mtu ambaye analipa rent shilingi 5,000 aweze kulipa mortgage hiyo 5,000. Baada ya miaka 10, 15 ako na nyumba ambayo ni yake.
If you are paying a mortgage, nothing stops you as somebody who is employed. Number one, contributing to this fund, because it is not a tax, it is your money. What you are doing, you are playing your patriotic duty.
Alisema makato hayo ya kusaidia mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu sio ushuru. Kwa hivyo kati ya rais na waziri wake kuna mambo yameonekana kuwa tofauti, lakini siri ni ile ambayo imefichuliwa leo kwamba nyumba zile ni za serikali wala sio za Wakenya, na wale ambao wanadhani wanaenda kumiliki hizo nyumba baada ya kukatwa hela, sahau. Na nimekuwa nikiona Wakenya wengi wakipinga mradi huu wa serikali wakisema ya kwamba wengine tuko na nyumba kama walimu, maybe ameajiriwa anafanya kazi, maybe ni Isiolo, kisha baadaye aambiwe nyumba yake iko kule Nairobi. Sasa wakasema sisi hatutaki nyumba hizo, lakini kwa sababu ni mradi wa serikali lazima ungeendelea. About one week ago, aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua alisimama akasema yeye alikuwa anapinga mambo ya ujenzi wa nyumba za bei nafuu kwa sababu aligundua ni biashara ambayo inaendelea. Tumsikize.
Niliona wengine anasema why Gachagua anasema hii maneno ya manyumba. I thought it's a good thing. Mpaka niliingia pale nikajua ni biashara. Ni watu wanajifaidisha kwa hiyo programu ya nyumba na kuumiza wafanyikazi.
Ukiangalia hii maneno ya affordable housing, it is the worst fraud against the people of Kenya. And those are things he was telling me to go to TV to defend. I told him I will not. Mimi pia ni kichwa ngumu. That housing, initially we believed in the president that ni ya kuleta ajira nini, maneno kizungu mingi, we looked okay until it came to my attention it has nothing to do with housing. Ni biashara ya kwamba PS wa housing, ukitaka kujenga affordable housing, you must go and sign a subcontract na kampuni ile itauza simiti na chuma na mabati, na hiyo kampuni watu wale wakubwa zaidi Kenya wako ndani ya wapi?
Sauti hiyo ni ya Rigathi Gachagua, anasema ni biashara fulani inaendelea katika serikali vile anadai. Sio mimi nimesema, lakini kulingana na mtazamo wako, hiki ni kipi ambacho kinaendelea haswa katika mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu? Utaniandikia kwa comment section na tutakuwa tunapitia maoni yenu. Sina lingine la kuongeza, lakini ukweli umeweza kuwekwa peupe wazi kwa Wakenya ili wajue. So kuanzia leo, elewa mambo ya kumiliki nyumba, sahau hiyo. Nyumba ikijengwa na serikali, ikiwa utakabidhiwa moja, inamaanisha unaenda kuilipia every month, wala sio yako, licha ya kukatwa hela kila mwezi. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi na kukueleza yale ambayo yanaendelea humu nchini. Ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kada zote pindi tu tunapozigua katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kada kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Please usisahau kutupia a like, ladies and gentlemen. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye for now.